Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, uko nami tena Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji katika mafunzo ya dread. Ni episode nyingine kabisa siku hii ya leo, na leo tupo hapa katika kutengeneza dread kwa mtu mwenye nywele fupi. Leo nataka nionyeshe jinsi gani ya kuanza kumtengeneza mtu dread nywele fupi ambazo ni natural kabisa. Kama unavyoona kwenye video hii ndugu mtazamaji, vifaa tutakavyotumia leo ni kwa kutumia kitana tu na sindano tu bila kutumia mafuta. Hapa tunaanza kutengeneza dread kwa kutumia sindano tu na kitana. Inawezekana hauna mafuta lakini unahitaji kumwanza mtu dread au unataka kuanza dread. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoanza dread ndugu mtazamaji. Kwa cha msingi naomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuona tumeanzaje na tunamalizaje. Kama unavyoona hapo ndivyo tunavyoanza ndugu mtazamaji. Lakini kitu cha msingi ndugu mtazamaji, na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Kitatokea kikengele cheusi, utabonyeza pia. Hii nini maana yake au faida yake ni nini? Unapokuwa umesubscribe channel hii, hii inakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya tunapokuwa tunaziweka au tunapokuwa tunazirusha. Kwa hiyo unapata ujumbe na unapata kufahamu kwamba Gwiji la Vipaji nimerusha au nimeweka video mpya. Kwa hiyo itakusaidia wewe usipitwe na mafunzo yangu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hatua ya kwanza ya jinsi ya kuanza kumtengeneza mtu dread kwa mtu mwenye nywele fupi ambazo ni natural, unachokifanya ni kwamba hakikisha kwamba unachota mistari au unakata mistari kama vile mtu anaposuka mabutu ya rasta njia tatu. Kwa hiyo system inaenda hivyo, na lazima uzichote hivyo ili utakapotengeneza dread zako zigawike katika size ambayo itakuwa standard, size ambayo itakuwa inafanana. Yote hii ni kuepuka kusuka dread au kumwanza mtu dread nywele zikatofautiana, yani kwamba hii ikawa nene, hii nyembamba, hii sijui ipoje, hii ipoje. Kwa hiyo kwa kufanya hivi hilo tatizo utakuwa umeliepuka. Kwa cha kuzingatia cha kwanza kabisa, kata mistari. Kama unavyoona mimi nimekata mstari kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndipo nikaanza kuzichota hizi nywele mafungu mafungu kama unavyoona. Kwa hiyo sasa ukishamaliza unachukua kitana chako. Umeona hapa hatua inayofanya hapa ni kucrochet au kustitch. Umeona? Kwa hiyo hii sindano ni sindano ya crochet ambao wengine wanatumia kufumia vitambaa. Umeona ninachokifanya? Natumbukiza kitana lakini nanyonga kuelekea mkono wa kushoto. Umeona? Kama wewe mkono wako unaenda kulia, peleka kulia, lakini kama unaenda kushoto, peleka kushoto. Lakini ni vizuri zaidi ikiwa kushoto, kwa sababu hii ni njia ambayo ipo common sana. Umeona? Afu kimaliza hapo unachukua sindano yako na kuna crochet kama unavyoona ninachokifanya. Mpaka hapo umeona mstari wa kwanza umeisha kama unavyoona ndugu mtazamaji. Na dread zangu zote idadi ziko sawa na zinafanana. Unakata tena mstari mwingine. Umeona kama hivyo. Ili zoezi linakuwa endelevu. Umeona? Unakata tena mstari mwingine. Hakikisha mistari inanyooka, maana unaponyoosha mistari ndipo hata dread zako zinakuwa katika muonekano mzuri kiasi kwamba hata mtu atakapofikia baadaye hatua ya kubana style vizuri, nywele zinakuwa zinaonekana vizuri, lakini pia zinakuwa zinapendeza. Umeona? Unakata hapo, manake unakata katikati ya kibutu cha kwanza. Kwa nywele mstari unapita katikati ya kibutu cha kwanza ili zipangike vizuri pia, afu zionekane vizuri pia. Kama unavyoona, umeona nishanyonga, afu mwisho wa siku tena nafanyaje? Zoezi inakuwa na crochet vile vile kama mwanzo. Umeona? Hapa ndugu mtazamaji, hatutumii mafuta ya aina yoyote. Ni kitana tu na sindano. Umeona? Lakini ni baada ya nywele kuwa safi, au zinaweza zikawa chafu lakini baadaye ukaosha baada ya kumaliza zoezi hili. Lakini ni vizuri kama utaosha kwanza nywele ndipo utaanza kufanya hii kitu. Maana wakati mwingine unaweza ukatengeneza hivi kama hujui vizuri, ukatengeneza vizuri zikakaa vizuri, alafu sasa saa kuosha nywele ukazifumua.
au zikafumuka zikawa na muonekano mbovu. Kwa hiyo ni vizuri kianza kuosha kwanza nywele ikauke, ndipo unaanza kufanya zoezi hili. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hivi ndivyo ninavyofanya. Unachukua kitana kama hivyo, unatumbukiza hapo. Umeona, wakati unatumbukiza kuna kinywele unakiacha hicho ambacho unakishika hiki. Umeona hiki kinywele hiki unakiacha. Ukiona hiki. Kwa hiyo hakikisha kwamba wakati unapeleka unatumbukiza kitana kuna kinywele kingine unakiacha kwa nje ambacho hakikai ndani ya kitana, afu unakuwa unanyonga unanyonga. Kwa nini tunakiacha hiki kinywele? Unaweza kuwa unajiuliza kwa nini gwiji nakiacha? Kwa mfano kama unavyoona hapo, nimeamua niende taratibu kidogo. Umeona hicho kinywele hiki hapa hiki. Hicho kina kazi yake. Sio kwamba tunaacha tu, hapana. Hiki kinywele kina kazi yake, hiki hapa kina kazi yake. Kwa hiyo kazi ya hiki kinywele ni kama hivyo unavyoona ninavyonyonga sasa. Hapa ndo nachukua, nashika hapo, na nyonga. Sasa ninapokuwa na nyonga hivi, kile hiki kinywele kazi yake kina lock nywele chini, kinaifunga chini. Umeona? Kinaifunga nywele chini. Kinazidi kuifunga. Kadri unapozidi kupanda juu kinazidi kuifunga, kinakuwa kama kina lock. Umeona? Sio kama, kinakuwa kina lock. Kwa hiyo baadaye unachukua sasa unachukua sindano yako unakuwa una crochet. Umeona? Una crochet kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa nywele, uhakikishe kabisa ume crochet vizuri. Nywele yako inaonekana vizuri. Mfumo wake unakuwa kama unafuma tu vitambaa. Kwa wale wanaofuma vitambaa nadhani wanaweza kana nielewa nini nakifanya hapa. Umeona? Ndugu mtazamaji, unaweza kuwa unarudia rudia kuitazama hii video ili uweze kuelewa zaidi. Na kile kinywele nilichokuambia kinakuwa kazi yake kama kina loki. Nadhani unaweza ukaona hata hizi nywele zingine tulizotoka hizi ambazo tayari nimeshazitengeneza. Ukiziangalia unaweza kusema kama mtu alishaziloli kila kitu na mafuta, zimekaa hazivurugiki, hazifunguki. Ni kwa sababu ya kile kinywele kinasaidia pia nywele ibaki kwenye mzunguko wake wa kawaida. Lakini kingine pia ninapo crochet hivi pia inasaidia nywele kuwa standard, kuwa ngumu, kwanza inashika vizuri kiasi kwamba hata we mwenyewe ndugu mtazamaji au we mwenyewe uliyetengeneza itakufanya kwamba nywele isifumuke tena, isifunguke. Umeona kama unavyoona. Hii nywele haiwezi kufunguka. Ni tofauti na ukianza kawaida, si kwa kutumia mafuta tu, si kufanyaje, nywele inaweza ikaa baadaye mafuta yakikauka nywele inavurugika. Au mwingine unakuta anaanza dread lakini akiosha tu nywele unakuta nywele inafumuka. Sasa hayo yote ni jinsi tu ya uanzaji ndio unaosababisha matokeo kama hayo. Sasa ili kuepuka vitu vyote hivyo, basi tunafanya hivi. Ndugu mtazamaji, inawezekana unahitaji huduma zangu, unahitaji kuanza dread, kwa mahitaji ya kuanza dread, kulipea, kuunga, lakini pia na kufumua dread, unaweza ukanicheki Gwiji la Vipaji kwa namba ya simu ya 071264 408, 071264 408. Lakini pia unaweza ukanitafuta kwenye mitandao ya kijamii ili kuona posti zangu nyingi katika mfumo wa picha. Sasa unaweza ukanicheki Instagram. Instagram natumia Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji au Locks Empire by Gwiji la Vipaji. Kwa hiyo utakapo search tu neno Gwiji la Vipaji zitakuja akaunti zangu zote hapo, utaiona ambo inaitwa Locks Empire by Gwiji la Vipaji au Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji. Hiyo ni akaunti ambayo utakutana na posti zangu nyingi, kuanzia zile za tattoo, misuko na vitu vingine vingi vinavyonihusu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, iwe ni kwa mahitaji ya kuanza dread, kufumua, kuunga, kulipea, lakini pia kuchora tattoo za aina mbalimbali za kudumu na za kutoka, nikiwa namaanisha tattoo za mashine na za wino tu kawaida. Unaweza ukanicheki kupitia mitandao yangu hiyo ambayo nimeitaja hapo. Pia Facebook unapatikana kwa jina la Gwiji la Vipaji, lakini YouTube ni kama hivi ambavyo unaona ndugu mtazamaji. Kwa hiyo hili zoezi inakuwa ni endelevu, kila nywele unafanya kama tulivyofanya hapo awali. Kwa hiyo kazi yako inakuwa ni kucroch tu, kama unaangalia wapi nywele haijakaza, wapi kuna nywele zimejitokeza nje, unachukua una crochet, wapi nywele imetuna, imevimba. Maana kuna wakati mwingine unaweza ukatengeneza dread, kuna mtu mwingine anatengeneza dread lakini mwisho wa siku unakuta zinakuwa zinavimba, mara hapa nene, hapa nyembamba, hapa kuna nundu, hapa kuna nini. Sasa hiyo inakuwa ni makosa kwa upande fulani. Kwa Cha msingi ni kuangalia dread yako ni jinsi gani ya kutengeneza vizuri ili ipendeze, iwe size moja. Umeona, isionekane hapa pamevimba, hapa pamefanyaje, hapana. Kwa hiyo kama unavyoona ndugu mtazamaji, tumefikia hatua hiyo. Nadhani unaweza ukaona kwamba dread zinaonekana kweli zinatokea kwa siku ya kwanza. Yaani hizi nywele huwezi amini, hata ukisema ufumue hizi sasa hivi hapo huwezi kufumua, hata uvuruge kwa namna gani nywele haifumuki. Lakini ndugu mtazamaji, pia kitu cha msingi na kuomba usisahau kushare channel hii kwa watu wengine. Either una magrupu yako WhatsApp, una rafiki zako, usiache kushare linki, usiache kushare video hii ili na wao wapate mafunzo kwa namna moja au nyingine, ili tuzidi kuongeza familia, kwa sababu lengo langu pia ni kuwafikia watu wengi, wajifunze watu wengi, umeona, kwa namna moja au nyingine. Umeona kama unavyoona nywele, umeona iko vizuri kabisa, maskini imependeza nini, umeona imekaa kabisa, unaweza kusema kama ilishatengenezwaga muda, lakini ndio kwa mara ya kwanza tunaanza kutengeneza. Hakuna uchawi ndugu mtazamaji, ni ujuzi tu. Kama hapo umeona nyonga, unanyonga, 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 ukifikia hatua unachukua tena sindano yako una crochet kama unavyoona hapo, nadhani inaonekana kwa urahisi. Unaona una crochet, una crochet mpaka mwisho. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ili uweze kufanya kazi nzuri ni vizuri kazi uipende. Umeona, uipende kazi, usione kazi ngumu. Hakuna kazi rahisi kiukweli, kazi zote ni ngumu. Kwa hiyo ili kazi hii uweze kuifanya kwa ufanisi, inakupaswa uipende sana hii kazi, maana bila kuipenda hii kazi utalipua tu kiasi kwamba hata mteja mwisho wa siku ndio ile inafika kipindi mtu anaanza kutengeneza dread, inafika kipindi anakuwa na dread, lakini baadaye anazichukia dread zake kwa sababu hazina muonekano, hazionekani vizuri, hazimpendezi, au unakuta lengo lake halijatimia. Alitaka awe na nywele nzuri zenye muonekano, lakini anakosa kwa sababu tu eti ya utengenezaji, au kwa sababu tu mtengenezaji uliona uvivu kutengeneza. Hapana, sio vizuri. Kwa hiyo kazi inabidi uipende kwanza, ndipo utaweza kuifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tusiache kushare jamani, kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Unaposhare ndipo video hii inawafikia watu wengi zaidi, lakini pia wanajifunza watu wengi zaidi. Tuache uchoyo, kwa sababu hata mimi ambapo nimeleta huku, manake ni kwamba nimeondoa roho ya uchoyo ili na wewe ambaye unatazama ujifunze kwa namna moja au nyingine. Sasa wewe ni nani unashindwa kushare kwa wengine? Kwa hiyo cha msingi ndugu mtazamaji, tusaidiane katika hilo, tusiache kushare. Na mpaka kufikia hapo ndugu mtazamaji, naweza kusema nimemaliza. Umeona, hii ni hatua ya mwisho kabisa, ndo tunaweka mafuta sasa hivi. Lakini una uwezo ukaziacha vile vile ukiamua, lakini ili pia zionekane vizuri zaidi unatumia mafuta. Mafuta ni haya yanaitwa Murdin Jelly. Umeona, haya ni mafuta ambayo yanajulikana sana, unaweza ukatumia. Lakini mteja wangu huyu ningependa uone mwisho ambavyo akibana inakuwaje, lakini yeye hakutaka kubana. Kwa hiyo mwisho ilifika kipindi aliziachia tu zimening'inia. Kwa hiyo hapa nimeziloli hivi, umeona, naziloli hapa nazihifadhi ili nikishamaliza naziachia tu zinabaki zimeteremka chini. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Tukutane katika video nyingine itakayofuata, lakini usiache kutoa komenti zako hapo chini. Andika chochote ambacho unaona kinafaa, umependa nini, kipi hujapenda, unahitaji nini, nini tufanye ili mafunzo yazidi kuendelea kwa namna moja au nyingine. Mafunzo bado yako mengi ya aina nyingi kabisa ndugu mtazamaji, bado yako ya aina nyingi. Siku nyingine nitawaleteni video jinsi gani ya kufumua dread, jinsi gani ya kuzitunza dread, jinsi gani ya kuosha dread. Kwa mafunzo hayo yote bado yanakuja. Kwa hiyo ili usipitwe na mafunzo haya, basi usiache kusubscribe channel hii. Hapo utaweza kuwa mwanafamilia ambaye unapata kila updates zote nitakazokuwa nazitoa hapa katika channel yako ya Gwiji TV. Ulikuwa nami Gwiji la Vipaji. Asante, siku nyingine.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.